Habari watazamaji wa Miwago TZ, nipo njiani naelekea katika sehemu zangu za kazi lakini kuna tukio ambalo nimeona ni bora niwaletee. Ni tukio ambalo linaelimisha kwa vijana ambao hawalijui, basi nimeona niwaletee waweze kujua. Kuna mzee ambaye huyo mzee ametoa ufafanuzi mwenge una kazi gani na mwenge faida yake ni nini. Tunajua kwamba mwenge unamulika katika nchi yetu yote ya Tanzania, lakini pia mwenge unakagua miradi yote ambayo inatekelezwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo mwenge una umuhimu mkubwa sana, lakini babu ametoa ufafanuzi zaidi umuhimu wa mwenge ni upi.
Vijana waelewi huu mwenge, huu mwenge. Wai mwenge.
Mimi mwanangu, mwenge ni urithi tuliopewa na baba wa taifa.
Hebu waambie vijana.
Baada ya kuwaza, akafikiria, akaamua kwamba njia peke yake ni kuwa na taa ya kumulika Afrika nzima ili iweze kuwa moja. Na ili Afrika nzima iweze kuwa moja, lazima nianze na Tanganyika yangu hii. Na Tanganyika tukaweza kuwa moja. Leo hivi watu wote wameoana.
Ni kweli.
Mimi watoto wangu wa kike wameolewa kule Usukuma, wengine wameolewa kule Unyamwezini, wote wamekwenda kule. Huwezi kumwambia usiolewe na yule kwa sababu lazima ukaolewe na mchaka.
Ndio.
Mume anapanga Mungu anacheka. Njia peke yake ya kuwa na tukio moja linalojenga ushirikiano kati ya Watanzania wote. Unapopita kila mahali, unatukusanya sisi kama kitu kimoja, tukasikiliza ujumbe wao.
Ndio.
Mwenge ni mwanga wa vitu vingi katika jamii tunayoishi hapa. Msije mkaupinga wanangu.
Naam.
Usiangalie ule mwanga unaowaka, angalia yale matendo yaliyoko nyuma ya ule mwenge.
Naam.
Hilo ndio nitaweza kuambia wanangu.
Nashukuru sana.
Na msikubali, mimi nawaambia, msije mkaingize siasa kwenye huu mwenge. Mimi vijana wangu nitawaomba, huu mwenge ni urithi wa nchi hii. Sasa huu urithi wa nchi yangu mnataka kupeleka wapi? Mnataka kwenda kuwauzia Wajerumani? Tena mkiuondoa wenyewe Mjerumani ataufuata sasa akaupeleka kwenye archives. Ikakaa kule watu wanaona kutafuta ule mwenge wa Tanzania huko.
Kwa hiyo tusithubutu kucheza na mwenge.
Oh, no way. Hata siku moja.
Nimefurahi kukutana na mzee Mongi. Mimi nilikuwa nasoma tu, kumbe ndio mzee Mongi mwenyewe. Basi nashukuru sana. Tumepokea ujumbe wako mzee.
Asante kwa kuangalia Miwago TZ. Kazi iendelee.